Natalia, msichana mzuri kama wewe, mrembo, beautiful, unakujaje kuchota maji?
Una utani wewe?
Hapana bana, sio utani, ila ulipaswa nitafute au niambie mimi ndio nije nikuchotee.
Asante, hata hivyo najiweza.
Sana. Sasa unawahi wapi mama yangu? Mimi nilikuwa nahitaji kuongea na wewe japo dakika chache.
Kwifa, naomba usianze.
Hapana, nakupenda Natalia, nakupenda mama.
Hebu.
Natalia. Natalia. Natalia.
Macho ya
Sema mtoto uto siku yake.
Mzee, naomba unipishe, tayari nimevurugwa huko nilipotoka.
Hapana Natalia, nisikilize japo kidogo mrembo wangu.
Wazee wenzako walipokuwa wanagombea viwanja, wewe ulikuwa bize na uzinzi, ndio maana mpaka sasa huna hela, kazi kuzini na vitoto vidogo.
Ah, pesa zinatafutwa mrembo wangu.
Hata ungekuwa nazo bado sikutaki. Hebu nipishe.
Ah, hapana Natalia, usifanye hivyo.
Naomba unipishe kabla sijakujazia watu.
Eh. Haya tu.
Gori. Gori. Gori kasi. Ndio. Asi. Ndio. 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 Tiga. Maliza. Gori. Ndio. Hapa. Juu. Mama tummishe. Juu. Mama tu. Ndio. Ndio. Huku.
Kevi! We Kevi!
Kevi unaitwa. Na nani bwana? Na dada yako yule pale.
Twende nyumbani ukanisaidie kazi mie.
Ya dada, usiniache nicheze.
Muda umeshaenda, utacheza kesho.
Da, sawa bwana. Ila dada, pole na kazi, inaonekana hiyo ndo ni nzito.
Ndio maana nakusubiri ukue ili wewe unanisaidia. Akachukua shati uvae twende nyumbani.
Oh, hey, hey. Hivi wanangu nyie maisha mnayaonaje?
Yaani kiukweli mimi sielewi kabisa. Yaani kila nikifosi wapi, kila nikifosi wapi, kila nikifosi hola. Ah.
Kiukweli maisha ni magumu sana ndugu zangu. Ni hatari, yani nganganga. Sio poa hata kidogo.
Hey. Halafu kweli unajue jana nimekaa home pale sielewi. Mwanangu naangalia mfukoni kwepesi. Hey, nikaona isiwe tabu. Piga piga hivi nikakutana na buku mbili bana. Imekaa engo ya mfuko. Nikasema ah, mbona hili zali mzee wangu. Kaona ngoja nijiongeze mwanangu. Si nikaifanya mtaji? Eh?
Ulibeti au?
Umejuaje mzee wangu? Ah, nimeingia kwa mangi. Vocha jero, nikatandika mkeka buku jero. Nikaupanga vizuri, kanyoka hivi. Mechi zimeenda hivi mzee wangu hivi. Ikabaki timu moja. Eh. Madrid.
Ah, nishajua story inapoenda. Maana Madrid mchawi.
Nikaona isiwe tabu mwanangu. Sio kama unavyojua Madrid uhakika. Nikazima simu nikalala. Maana mechi yenyewe ilikuwa inachezwa saa 5. Shwa. Kaka. Kuna vitu vingine kama kulaaniwa ndugu yangu. Naamka asubuhi.
Ndio.
Madrid kafungwa goli moja mzee wangu. Afu na timu yenyewe ya kizembe kinyama maana. Halafu sasa cash out ilikuwa 500,000. Mwanangu. Yaani hapo ndo nikajua kabisa kwenye maeneo yetu mitaani kwetu hapa, ah, watu hawalali mzee wangu. Mimi nilipolala wenzangu wako wanauchangamkia mkeka wako.
Ila Kanji, Kanji mchawi sana kudadadeki. Kanji mchawi baba.
Blaza.
Natalia sio?
Ndio kaka. Yaani Natalia ananiumiza sana kichwa changu. Yaani muda wote nakaa namwaza yeye tu.
Kwisa. Hivi mpaka leo mdogo wangu bado hujajua sababu ya mimi kuendelea kubeti?
Hapana, sijui ni kwa sababu gani ambayo nakufanya wewe unapenda sana kubeti.
Sababu ni hayo hayo mapenzi. Ikitokea umeyavumilia yale maumivu ya mkeka kuchanika, Sidhani kama kuna kitu kinaweza kikakuumiza tena. Si unanielewa?
Kaka, wewe hujui tu. Hujui kaka yangu. Yaani Natalia ananiumiza sana kichwa. Muda mwingine nakosa mpaka raha. Yaani hata chakula chenyewe nakiona kama hakipandi.
Ah. Mimi sijui.
Kevi, leo nataka nikusimulie hadithi nzuri yenye kuvutia. Hapo zamani za kale kulikuwa kuna bibi mmoja ambaye aliwapenda sana wajukuu zake na alikuwa anafundisha mambo mazuri juu ya maisha. Siku moja aliwaita sebuleni ili aweze kuongea nao, ila afadhali nika.
Kwa hiyo mimi na wewe, wewe ndo unayejua, si ndio hivyo? Kwisa. Mimi najua, ndo maana nakuelekeza wewe. Na ndo maana hapa tulivyokaa hapa wewe ndo umehitaji ushauri kutoka kwangu. Mimi sijui. Sikia. Tena wewe ushukuru yule demu yule. Unajua mademu wa mtaani hapa jau. Tena ushukuru mtu hakupendi na anakuambia kabisa hakupendi. Wangekuwa wengine wangekunyonyoa vichenji wewe. Ungebaki nywele tu. Hapo ndo ungejua sasa. Afu kutwa nzima unamwona anazurura na washikaji wengine huko. Anawaelewa yeye. Wewe
Ila sawa kaka, mimi najua nitampata tu.
Kwisa, unajua kuna kitu kimoja wewe ukijui. Najua Natalia ni msichana mzuri. Anajielewa, anajiheshimu. Yaani kiufupi ana sifa zote ambazo inabidi awe nazo mwanamke. Kuna washikaji kibao kibao wenye pesa na wapiga chini. Uje umpate wewe. Wewe hivi. Hivi. Naona mtizamo kwa wasiwasi yule mtoto eh. Hey. Eti ndampata.
Kaka, mimi Natalia nampenda. Hao wengine mimi naona watamchezea tu. Alafu pia mapenzi sio pesa. Mapenzi siku zote ni mapenzi ya kweli.
Kama hizo hayo maneno yako hayo ulifundishwa na babu zako huko. Nyenzi hizo sio sasa hivi. Kipindi hicho hapa mjini hamna gorofa hata moja, ni vichaka tu. Ndio mapenzi yalikuwa moyo. Sio nini mapenzi mapenzi na nini nikupenda. Lakini sio sasa hivi. Sasa hizi mjomba, kila kuku inabidi awe na banda lake. Kwa hiyo pesa mbele. Kwa hiyo cha kusaidia hapa ndugu yangu, kula ukalale. Na cha kuzingatia sasa, usisahau kukojoa. Maana kwa mawazo haya sije kukojoa kitandani.